بعد از عمری مجاهدت حسینی و دائمی و خستگی ناپذیر، روح بلند و ملکوتی کوه نستوه ولایت، پدر مهربان امت.
Baada ya Jamhuri ya Iran kutangaza kifo cha Ayatollah Ali Khamenei, mitaa mbalimbali jijini Tehran imefurika watu kuomboleza kifo cha kiongozi wao mkuu wa taifa hilo. Taarifa za kifo cha Ayatollah Ali Khamenei zimewaliza wengi, wakiwemo watangazaji wa televisheni nchini humo.
رهبر و امام مسلمین حضرت آیت الله العظمی سید علی حسینی خامنه ای در راه سربلندی حرم جمهوری اسلامی ایران شهد گوارای شهادت را نوشیدند و به ملکوت اعلی پیوستند.
Ikulu ya Tehran imesema imejiandaa katika kila hali bila kuogopa katika kulinda mipaka yake yote na uchokozi wowote na kuapa kuwa italipiza kisasi kwa uuaji wa Ayatollah Ali Khamenei. Hata hivyo, Iran imeendelea kuzishambulia nchi za Kiarabu kwa kutumia misaili na ndege zisizo na rubani kama kujibu mashambulio ya Marekani yaliyoanza mnamo Februari 28. Milipuko imesikika katika miji ya Dubai, Doha na Manama na picha za moshi zikionekana kutoka maeneo mbalimbali. Kuna ripoti za wakazi kukimbia kutokana na hofu, wakati mabaki ya silaha yaliyovunjika yakionekana kutua ardhini na kuathiri miundombinu pamoja na majeruhi katika maeneo ya Dubai na Abu Dhabi. Vitu kama hoteli na jengo la kifahari huko Dubai, eneo maarufu la Palm Jumeirah, vimepata athari kutokana na vipande vya misaili na mabaki ya mashambulio. Wataalamu wa kisiasa wanaona hii ni moja ya hatari kubwa ya kupanuka kwa mzozo wa Mashariki ya Kati na eneo la Ghuba ya Uajemi kutokana na kushambuliwa kwa nchi za kati kama Falme za Kiarabu, Qatar na Bahrain. Na hiyo ndiyo Hali Halisi ya leo duniani. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment panapo majaliwa. Ndimi Johnson Jabir. Endelea kuwa nasi. Hali Halisi, ukweli haubadiliki.